Dawati maalum limezinduliwa.
Moja ya majukumu ya Mamlaka ya Mapato pamoja na kukusanya na kuweka taratibu nzuri za ukusanyaji wa mapato, lakini pia ni kutanua wigo wa ukusanyaji, au wale wenzetu wazungu au wasafa wanaita widen tax base. Sasa hii linalofanyika ni katika kukuza hilo, kuhakikisha tunawakuza wafanyabiashara wanakuwa walipa kodi. Tayari TRA ameongeza wigo wake wa ukusanyaji wa kodi. Hapo vipi? Mbeya oye! Na hii itasaidia nini? Moja ya mambo mengi itakayosaidia ni kupunguzwa kwa kiwango cha kodi, kwa sababu walipaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo ushiriki wetu wa kiwango cha kutosha kwenye eneo hili huko mbeleni itapunguza viwango vya asilimia tunavyotozwa, kwa sababu bado wigo wetu ni mdogo, mahitaji ni makubwa, kwa hiyo tunabadana mle mle. Kwa hiyo ili kupunguza lazima tuongezeke. Kwa hiyo kinachofanyika hapa wala sio ushirikina, ni hesabu ya kawaida na akili ya kawaida kabisa. Mbeya oye! Mimi nimefurahishwa na vitu viwili tu. Moja ni ushirikishaji wa wafanyabiashara, lakini pili ni namna ambavyo wale waliokuwa wakiwa ni chombo au visemeo vya wafanyabiashara na wenyewe kuwa pati ya dawati hili, kwa maana ya kushiriki kila activity ambayo itakuwa inaandaliwa na Mamlaka ya Mapato kwa kutumia dawati hili kuhakikisha changamoto zinapata utatuzi wa pamoja. Hiyo ni dawa kubwa. Moja ya changamoto niliyokutana nayo nilipokuwa mkuu wa wilaya hapa ni malalamiko ya wafanyabiashara. Na malalamiko ya wafanyabiashara kwa bahati kubwa hayakuwahi kuwagusa TRA. Hayakuwahi. Mengi yalikuwa yanagusa taasisi nyingine kama jiji, LATRA, FCC na baadhi yao wengineo ambao tumekuwa tukiyatafutia ufumbuzi kila kukicha. Sasa uwepo wa dawati hili naamini utakuwa umeondoa sasa malalamiko ya wafanyabiashara kwa kiwango cha kutosha kabisa. Siwezi kusema 100% kwa sababu bado tunakuwa, bado tunatafuta, lakini kwa kiwango kikubwa itakuwa ni jawabu la changamoto za wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya. Niwaombe tutumie vizuri dawati hili. Tutumie vizuri dawati hili na kila changamoto, na nawaambia ziko aina tatu za kuleta machangamoto. Unaweza ukaandika, unaweza ukaja mwenyewe, lakini hata ukiota tu kwamba nahisi nina changamoto, wewe fika kwenye dawati hili, watakusikiliza, watakupa tafsiri ya ndoto yako kibiashara. Mbeya oye! TRA oye! Kwa hiyo ile dhana nzima ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kila taasisi inatatua kero, hawa sasa wameitengeneza kwa vitendo. Na hawajatekeleza tu mtu aje agonge, wameweka na dawati kabisa. Na naamini mtapanga siku ambayo wadau wengine watakuwa wanajoin pale ili sasa tupate kachumbari ya majawabu.
Tunafahamu nchi yetu inakuwa kiuchumi, hivyo hata hawa wafanyabiashara wadogo nao wanakuwa. Tutajitahidi kurasimisha biashara zao ili kama wanahitaji TIN tax clearance kwa ajili ya mikopo tutawapatia bila masharti yoyote, ili biashara zao zikue na ili waje kuwa walipa kodi wetu. Lakini hata wafanyabiashara waliopo tutajitahidi kutatua changamoto zao kwa pamoja, na ndiyo maana tumewaalika na wenzetu wa mabenki wako hapa, kwa sababu wakati mwingine wafanyabiashara wamekuwa wakitaka kupata aidha kama hivyo nilivyosema clearance, lakini unakuta yule mfanyabiashara hajasajiliwa. Sasa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawasajili bila masharti yoyote. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa halmashauri zote zilizopo mkoani kwetu pamoja na taasisi zingine za serikali na binafsi ili tuweze kufikia azma ya serikali ya kuwezesha wananchi wake kiuchumi. Na ndiyo maana pia tulikuwa tumemwalika mkurugenzi na nadhani atafika katika hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama TRA tutaendelea kusaidia urasimishaji wa biashara zisizo rasmi kwa kutoa elimu, kuhamasisha na kutoa mwongozo wa usajili ulio rahisi. Dawati hili halitajishughulisha na ukusanyaji wa kodi.
Hili dawati kama ambavyo nimesema, sisi tutajitahidi kuwa karibu na wafanyabiashara na kama kuna elimu tutaendelea kuitoa, lakini naomba tu nisisitize kwamba dawati hili ambalo tunaenda kulizindua leo halitajihusisha na ukusanyaji wa kodi. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu na ushauri juu ya masuala ya ufanyaji biashara, leseni na kodi. Dawati hili naomba nisisitize tena, halitajihusisha na uwekaji wa faini. Mtu anaweza akafikiri kwamba hili dawati linakuja, hapana. Sisi tunataka tuwatambue, tujue changamoto zinazowakabili, tufanye kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tumeanzisha hili dawati? Kwa utafiti mdogo ambao tumefanya, tuligundua wafanyabiashara wengi waliopo wana changamoto zifuatazo. Ya kwanza, upatikanaji wa huduma za kifedha na upatikanaji wa taarifa. Kama ambavyo nimejaribu kutoka kuzungumza hapo, tuna wafanyabiashara wengi sana. Kwa mfano ukienda kule kwenye soko la wamachinga wapo wengi sana, ukienda kwa wenzetu wa SIDO kule, lakini wakati mwingine hawajui procedure, hawajui wanatakiwa wafanye nini. Kuna wengine unakuta wanazalishwa vinywaji, lakini hajui kama ukizalisha kile kinywaji unatakiwa uwe na leseni, unatakiwa uwe na ETS. Sasa sisi tunakwenda kukaa nao na kuambia utaratibu unakwendaje.
Nayo nafasi kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwepo mahali hapa pamoja na meneja wetu pamoja na rais wetu wa mkoa Mheshimiwa Beno Malisa. Kwa kweli najisikia faraja kubwa pamoja na mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya mpya na wafanyabiashara walioko mahali hapa. Mimi tu nalo moja dogo la kuzungumza kwamba uongozi ni utumishi. Mimi ni Mkristo, nikisoma katika maandiko ya Biblia yanasema kwamba Yesu Kristo alisema anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi. Kwa hiyo uongozi ni utumishi na si kutumikiwa. Na neno lingine la dogo tu hapo naongeza, Yesu alisema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Akasema kwamba chumvi kiharibike itiwe nini hata ikolee. Tafsiri ya chumvi ni kwamba ni kiungo ambacho kinaleta ladha. Huwezi ukapika kuku, huwezi ukapika nyama, huwezi ukaweka pilau bila kuweza kuweka chumvi. Ni kikolezo muhimu sana katika kuleta ladha. Tafsiri yake ni kwamba chumvi ni bidhaa ambayo inapatikana hata kwa mtu wa hali ya chini sana. Sijawahi ona mtu anaomba chumvi kwa jirani, ni nadra sana, kwa sababu inauzwa vitu, inauzwa kwa bei nafuu sana. Kwa maana kwamba kiongozi awe ni mtu anayefikika. Leo kuna shida katika uongozi kwamba kiongozi anakuwa ni mtu ambaye yuko up, yani yuko juu. Kati ya wale watu wanaotakiwa wape huduma na wale wanaotakiwa wapate huduma yake hawezi kumpata, maanake hawafikiki. Ni kama mbingu na ardhi. Sasa viongozi wawe chumvi, wawe kiungo, wawe chachu ya kuweza kuyafikia yale ambayo walio chini yao wanatarajia toka kwa uongozi. Kwa hiyo uongozi ni utumishi, si kutumikiwa.